Esther, nimekuja kwa mambo haya mawili. Nataka majibu yaliyokuwa sahihi. La kwanza, una mahusiano yoyote ya kimapenzi na mume wangu?
Dada, kumbuka ninamheshimu mume wako kama ninavyomheshimu kakaangu Isaac. Kwa hiyo siwezi kuwa na mahusiano na mume wako.
Sawa. Lingine, nina taarifa nyingi sana ninazozipata mtaani. Sasa nimekuja unithibitishie mwenyewe kwa mdomo wako. Kuna tetesi ambazo nazisikia kuwa wewe ni mjamzito. Nataka uniambie huo ujauzito uliokuwa nao ni wa nani?
Dada, kama mwanzo umeniuliza swali nikakwambia sina mahusiano na mume wako, hiyo mimba mimi nitaitoa wapi?
Esther, mimi nina akili timamu. Mimi sio mjinga. Na kama unalikataa hili kuwa halina ukweli ndani yake, ibaki kuwa hivyo hivyo. Nikija kubaini hili swala ninalokuuliza ambalo wewe unalikataa, ila litakuwa lina ukweli ndani yake, Esther, utakuja kuniona mimi mbaya. Kwa heri.
Kumbe dunia ni kubwa, minaiona ndogo, maana yanielemea na umri wangu ni mdogo. Kuna muda nakata tamaa, najuta kuzaliwa kwenye hii dunia. Muda na kufuru Mungu, mbona sijathaminiwa hii dunia. Maisha kwangu yamekuwa fumbo, natamani kujiua. Kwangu yanichapa fimbo, ndo imeanza kunikuza.